Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Fausikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Bismillahir Rahmanir Rahim. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuomba rehma na amani zimfikie mjumbe wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, na wahusieni na vile vile naihusia nafsi yangu kwa sote tusimame katika jukwaa la kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-iman, tumwombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala waliotangulia kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wakiwa wana mazito, Allah awaondoshee. Wakiwa wako kwenye mateso, Allah ayaondoe. Allah awasamehe makosa yao walioyatenda wakati wa uhai wao, na Allah awaweke mahali pema pamoja na wema na pamoja na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na waliokuwa ni wagonjwa wako vitandani, wako katika mahospitali mbalimbali, na wengine watembea kwa kujikaza kwa ajili ya kutekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tumwombeni Allah wote awapoze, awape shifaa ya haraka. Na waliokuwa ni wasafiri wamekwenda kutafuta riziki za halali kwa ajili ya kukidhi hawaiji zao na hawaiji za familia zao, Allah Subhanahu wa Ta'ala twamuomba awafikishe salama wendako, Allah awachunge, na wakitaka kurudi Allah Subhanahu wa Ta'ala awalete ndani ya majumba yao kwa njia ya amani na usalama. Na kunao walioghafilika na mambo ya Mwenyezi Mungu, tumwombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala awape fahamu, wapate kukumbuka, warudi katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi ambao kwamba tuko katika mistari ya Mwenyezi Mungu, tumwombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala atubakishe hapa hapa, na ikifika wakati wa kukatika uhai wetu, pumzi zenda kukatika, Allah Subhanahu wa Ta'ala twamuomba kwa unyenyekevu aturuzuku nasu kilma cha la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Ikhwata al-iman, maudhui yetu ya leo tunakwenda kutoa naswaha, na nasaha hizi kazitoa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, zikahifadhika mpaka na sisi kuzipata leo. Nasaha hizi ni nasaha ambazo kwamba zinisaidie mimi nizungumzaye na wewe unayenisikia. Allah subhanahu wa ta'ala katuleta katika dunia hii si kwa ajili ya lengo lingine, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Allah asingewaumba majini na binadamu ila kwa ajili ya lengo moja peke yake, lile ibada, kwa ajili ya ibada. Wanadamu na majini ni lazima watakapokuwa katika mgongo wa ardhi, wawe ni Waislamu wawe wasio ni Waislamu, almuhimu ni binadamu lilibada. Allah katuumba katuleta katika dari dunia kwa ajili ya ibada. Sasa tunapokuwa katika ibada, tutatakikana tuwe vipi katika zile ibada zetu ambazo kwamba tunakwenda kuzitekeleza, haswa katika ibada za Waislamu. Tunapokuwa katika ibada zetu tunastahiki tuwe vipi? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katueleza mengi, katufundisha mambo mengi, na katika yale mengi aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatuwezi tukayakusanya yote tukayazungumza ili wanadamu wayafahamu, ila tunakwenda kuzungumza kimoja baada ya kingine, ili kwa uchache wa ufahamu wa akili zetu zipate kushika, kwa sababu tukiyakusanya yote aliyozungumza Bwana Mtume Muhammad tukayazungumza leo, kila mmoja atatoka hapa tukiulizana hutuba ya leo imesema nini, kwa sababu kumesema mambo mengi, akili ni ndogo, haiwezi kubeba vitu vyote kwa wakati mmoja. Sasa ndio maana hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuyazungumza aliyozungumza yote kwa siku moja, ameyazungumza kidogo kidogo kwa ajili ya watu, kwa ajili ya maswahaba waende kufahamu, waende kushika, waende kuelewa katika dini yao inatakikana kitu gani. Na ibada ni nyingi, hatuwezi tukakusanya ibada zote ambazo kwamba kama Waislamu tunastahili kuzifanya tukazungumza kwa dakika 15 ama dakika 20. Tunajaribu kuzungumzia ibada moja baada ya nyingine kwa ajili ya kufahamu vile vile. Ikhwata al-iman, ibada ama maudhui tunayokwenda kujaribu kueleza kwa uchache wa elimu zetu, Allah subhanahu wa ta'ala tukimwomba, mimi ninayezungumza yanifae zaidi kuliko wale wanaonisikia. Na iko ruhusa, alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah peke yake, Allah hakosei. Ama binadamu sote twakosea. Iko ruhusa Ikiwa pengine nimekwenda kukosea, kwa sababu mutakallim anayezungumza na mustamiina na wanaosikiza, wale wanaosikiza wanapulika zaidi, wanafahamu zaidi kuniliko mimi ninayezungumza. Sasa iko ruhusa ya kuwa wewe ulisikia kama kuna mahali kuna doa, basi unifundishe, uniite kando unifundishe, kwa sababu bado hatujajihesabu kama ni wanavyoni, bali twajihesabu ni tulabu ilm, wanafunzi wanaojifundisha. Katika ibada tunayoizungumzia leo ni ibada ya swala. Ibada ya swala kama anavyotueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba ndio ibada ya kwanza ambayo kwamba mwanadamu anakwenda kuhesabiwa nayo yaumal qiyama. Hii swala hii ndio ibada ya kwanza ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakayokwenda kuiweka katika mizani yaumal qiyama. Na ikiwa swala imekwenda kukubaliwa, basi ibada zingine zote walillahi alhamdu, swala inakwenda kubeba zote. Sasa maadamu Allah subhanahu wa ta'ala hata baada ya kupiga shahada ya pili ni swala. Na ukiangalia katika nguzo za Uislamu, nguzo ya kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu na nguzo ya pili ni kusimamisha swala. Swala inakwenda kubeba wenzake wote. Sasa ni lazima sisi tunaoswali tuiswali vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, tuiswali vile sheria inavyotufundisha tuswali, tusiswali tu, kwa sababu kuinama na kuinuka hata wachezaji mpira ndio kazi yao. Tusijekuwa tunainama na kuinuka. Tukisimama katika kuswali, basi tuswali vile inavyotakikana. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katueleza katika maneno yake kwa ajili ya kutufundisha, hatukajeli Mtume anatufundisha. Hata ukaona imekugusa basi ujue ni mafundisho kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hakuna lizungumzalo ambalo kwamba halina anaifanya. Allah subhanahu wa ta'ala akiteremsha aya, maneno yaliyoko kwenye Qur'ani ni mambo yamepitia kwa watu, ni mifano Bwana Allah subhanahu wa ta'ala kutuonesha, kutujulisha tusifanane na hao, tuepuke ama tuige. Na hata hutuba yetu ya leo inakwenda kunukuu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akituambia kwamba thamaniyatun la tuqbal minhum salat, watu aina nane swala zao hazikubaliwi. Watu aina nane swala zao hazikubaliwi. Ni mimi ninayeswali na wewe unayeswali, ni mimi ninayezungumza na wewe unayenisikia. Watu aina nane swala zao hazikubaliwi. Allah ajalie inshallah sika katika hao watu wanane. Allah tujalie si miongoni mwa hao watu wanane, kwa sababu tukiwa katika hao watu wanane swala zetu zimeenda, hakuna kitu. Lakini tukitoka katika hao watu wanane swala zetu zinakwenda kukubaliwa. Mtu wa kwanza, al-abdul abiq, mwanadamu aliyetoroka, mwanadamu aliyetoroka Kwa namna moja ama nyingine. Sharti tufahamishane, na hawezi kukubaliwa swala yake hata yarjia, mpaka arudi. Je, ni mwanadamu gani aliyetoroka? Ala sabili mithali, watu wameenda vita, Waislamu kwenda kupigana na makafiri. Kwa bahati mzuri Waislamu wakapata mateka, wakashinda katika vile vita, na kuna watu wamewahi kuwashika, wako live. Sharti ya kwanza wataingia katika Uislamu. Sharti ya kwanza watakubali Uislamu, hata kama hataki, ni lazima apige shahada. Sharti ya kwanza. Maadamu wamekuwa ni Waislamu, ni lazima wafuate ibada zote ama sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwemo swala. Sasa yule ambaye kwamba atapata kipengee cha kwamba yeye ni mateka, kapata free, kapata mahali kipenyee, kakimbia, la tukbalu swalatuhu, swala yake haikubaliwi hata yarjia, mpaka ajilete mwenyewe katika pale alipokuwa amekaa ama alipokuwa yuko, kwa sababu kakimbia haki. Maadamu kakimbia haki, swala yake batil, hata kaswali huko aliko, hata yarjia, mpaka arudi. Mtu sampuli hii ambaye kwamba kabahatika kuwa katika ndani ya ulinzi wa watu katika sheria, haki kabisa ni haki yako wewe kukubali pale mahali, si kudhulumiwa. Ukidhulumiwa shekhe, ukimpata kipengee kimbia, lakini umeshikwa kihaki, haukudhulumu, ila umedhulumiwa. Ukidhulumiwa kimbia, ukipata kipengee pigwa risasi, shauri yako. Lakini umeshikwa kwa haki ya sheria za Kiislamu, lazima ukubali, ima uombe msamaha usamehewe, ama uridhie mpaka pale utakapoachiliwa. Ama ukikimbia swala yako batil, haikubaliwi. Mtu aina ya pili, mtu aina ya pili. Na ni lazima masala kama haya tukipata nafasi tuyaeleze. Ni lazima tukipata nafasi masala kama haya tuyaeleze, kwa sababu ndugu zangu Waislamu, kwanza tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sisi hapa Taqwa kuna durusi mbalimbali, yani kuna madarsa mbalimbali, takriban kwa wiki tupata madarasa mawili ama matatu, walillahi alhamdu, hapa msikitini kwetu tumshukuru Allah. Sasa yale madarasa ambayo kwamba yasomwa hapa ama yaelezewa hapa ni manufaa kwetu, ni wajibu sisi kuja kukaa kusikiza. Je, shekhe fulani ama ustadhi fulani ama mwanafunzi fulani leo anakuja kuzungumza msikitini, ni lazima mimi nikae nisikize kwa sababu ya kufaidika. Mtu aina ya pili, almar'atu nashiz, mwanamke aliyetoka kwa twaa ya mumewe. Mwanamke mtu aina ya pili, hata kaswali swala yake haikubaliwi. Mwanamke ambaye hana mlisha, ni mwanamke ambaye hana amri ya mumewe, hata mumewe kamwambia usifanye atafanya. Anashiz, aliyeacha, aliyotoroka, aliyekataa amri aliyemuoa. Mwanamke aina hii hata kaswali mchana na usiku, za faradhi na za suna, swala haikubaliwi mpaka akubali twaa ya mumewe, mpaka amkubali mumewe, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala amsamehe, ndio amkubalie swala zake. Ndugu zangu Waislamu, tujiulizane sisi hapa ndani, sisi tuliooa, Na kina mama walioolewa, kama uko huko ndani msikitini au juu ama uko ndani ya majumba, kina mama walioolewa, je, wewe ulioa mkeo ya kusikia? Je, wewe uliolewa wamtii mumeo? Ama mumeo kaka kama goalkeeper tu, kasimama tu kwenye goli, hana nahi wala hana amri, hana kuamrisha wala hana kukataza. Maana kakwambia, kakuamrisha hutofanya, wala kakukataza hutoacha. Mwanamke sampuli hii wacha kutokubaliwa swala zake, hata anaingia anapata laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanamke ambaye kwamba mumewe kamwamrisha hasikii, mumewe kamwambia aache hasikii, yeye amesimama katika mahali ambapo kwamba katika dunia saa hii tunasema kina mama wana haki, lakini wanaume hawana haki. Hakuna haki za wanaume, kuna haki za kina mama. Sasa iweje kuna haki za kina mama na wewe umekubaliwa, umejikubali mwenyewe kuolewa, ukae chini ya twaya ya mumeo, na wewe wajua kuna haki za kina mama. Ama katika haki za kina mama hakuna haki ya mume ndani ya kwamba lazima mke amtii mumewe kama ni haki. Na ikiwa kipengee kama hicho hakuna, basi hakuna haki kama hizo. Na walilahi alhamdu, Uislamu umekwenda kumpa heshima mwanamke, Uislamu umemtukuza mwanamke, Uislamu umempa sheria mwanamke, Uislamu umempa mwanamke daraja kubwa sana. Lakini ndugu zangu Waislamu, ikiwa mwanamke atakwenda kukataa kumtii mumewe, hata kaswali, swala zake ni habaan manthura, swala za peperuka, hazikubaliwi, kwa sababu kenda kakosa sheria moja tu ya kumkubali mumewe. Umekubali mumeo kakulipia mahari kila kitu, watu wa kwenu wamemsumbua vya kumsumbua, kalipa karibu milioni 2, alafu leo unakuja unakataa. Ndugu zangu Waislamu, saa nyingine nakwenda mpaka mwanamke anakataa hata yale ya muhimu haswa ambapo kwamba kaolewa nayo. Mwanamke kama huyo shekhe, hata kaswali, maadamu mumewe kamkasirikia, hata kaswali, swala inaenda na upepo. Mtu aina ya tatu, mtu aina ya tatu ni mtu ambaye kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kamjalia mali, na yeye anajua kabisa kuna haki ya mali, kuna haki ya zaka. Mimi nipige hesabu kuanzia Disemba mpaka Disemba nimepata kiasi gani, kuanzia Muharram mpaka Muharram ni mwaka huu umepata kiasi gani, alafu kile utakachokipata utoe zaka ya mali yako. Lakini wewe ukakanyagia, kwa sababu ukitoa zitapungua. Mani zaka, anayezuia kutoa zaka za mali yake, shekhe, hata ukaswali si sadaka. Unapiga fungu ulizozipata unatoa kwa ajili ya Allah. Tujiulize sisi ambao kwamba tuko nazo, je, fungu hili la Allah Subhanahu wa Ta'ala twalipeana ama tuwapiga watu foleni hapa mpaka kule, alafu unakwenda kuchenje kule bank unapata 50 50 mpya. Sasa ukitia kwenye bahasha, walilahi alhamdu, mtu akianga akishikashika namna hii aona bado haijakunjana, haijazeeka hii, ataona mashallah hapo umepata. Akienda akifungua mbele ni 50. Hata wanaokaa barabarani wanapewa 50 50. Mani zaka, anayekataa kutoa zaka, aliyezuia zaka kupatikana, Shekhe hata kaswali swala yake haiswihi. Haya ni mambo ambayo yako na ni lazima kujikinga nayo. Haya mambo manane tunayo, ni lazima kila mmoja ajikinge na haya anayotueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili swala zetu zikubaliwe. Mtu aina ya nne, mtu aina ya tano, samahani, mtu namba ya tano ni mtu ambaye kwamba yaswali bila ya udhu. Oh, kuna baridi, oh, siwezi kutawadha, oh, sijui nini, anaswali bila ya udhu. Na hapa ndugu zangu Waislamu, itabidi kidogo tuelezeane, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia hakuna swala ya mtu ambaye kwamba hana udhu. Ndio nikasema tuelezeane kidogo hapa, sio kaa unaswali bila ya udhu. Saa nyingine mwanadamu akiingia msikitini, jambo la kwanza kukimbilia kule kwa kutawadha, na walilahi alhamdu tutatawadha vizuri. Sasa ibada yetu hii ni ibada ya kuinama na kuinuka. Kuna nguzo zingine ni za kuinama na kuna nguzo zingine ni za kuinuka. Na saa nyingine mwanadamu lazima aende mpaka akasumjudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika harakati za kuinama na kuinuka, saa nyingine huja ukatokwa na pumzi, huja ukatokwa na hata wenzako hawajui, watu watasikia harufu tu, lakini wewe ushafanyaje? Ushaharibikiwa. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba yanatangua udhu, alkhariju min ahdi sabilaini, chochote chenye kutoka kutokamana na njia mbili, ima ya mbele ama ya nyuma, alqubli au dubri, ima itoke kwa njia ya mbele ama itoke kwa njia ya nyuma. Udhu unakwenda kuondoka, udhu unakwenda kutanguka. Lakini sasa ukiangalia mtu kama mimi ustadhi, mimi ndiye niswalisha hapa, mashallah, naghani naghani naghani, watoto mashallah wasikia raha. Kwa bahati mbaya nikirukuu kuna vingine vimeachia huko, alafu sasa naona haya mimi kutoka, kwa sababu watoto kinao nimetoka hapa, bila shaka atajua fulani, ehe, kwisha maji yashamwagika, si ndio hivyo? Sasa mimi nizuie hapa niwaswalishe watu, na nikijua ya kwamba mimi mwenyewe udhu umetanguka, swala yangu haiswihi, swala yangu haiswihi. Na wewe ukiwa nyuma ya imamu ukatangukiwa na udhu, wajibu wako ni kutoka ukatawadha kule. Sasa mtu wa aina ya tano ni mtu ambaye kwamba anakwenda kuswali, samahani, mtu aina nne huyu, si mtu wa tano, mtu aina ya nne, samahani, ni mtu ambaye kwamba anakwenda kuswali bila ya udhu, anaona haya kwa sababu ya kutoka kwenye swafu akatawadhe tena kule. Sasa umezuia tu hapo hapo, wewe umezuia tu, wainama ukiinuka, sisi tunaona kumbe una udhu na swali, kumbe wewe mwenyewe wajijua. Balil insanu ala nafsihi basira, wajijua kwamba kabisa mimi hapa hakuna kitu, lakini basi waona haya. Baada ya kumuonea haya Allah subhanahu wa ta'ala, unamsujudia bila udhu, wewe unaona haya, tunaona haya sisi binadamu, ndio Allah subhanahu wa ta'ala swala yako haikubali. Mtu aina ya tano, mtu aina ya tano, aljariyatul mudrika, Mwanamke ambaye kwamba anakwenda kuswali bila ya hijabu. Oh, si hapa niko peke yangu. Ah, wacha tu, hakuna funga funga milango, twende kazi. Swala hakuna. Mwanamke anayeswali lakini swala yake anaswali arian, uchi. Anaswali arian, anaswali uchi. Sikuwa hana nguo kabisa, kwengine nguo ziko, lakini tuambiwa almar'atu fi swala, mwanamke katika swala, jamiu badaniha, ajifinike mwili mzima, illa alwajha walkafain, ila aache uso na vitanga vya mikono, ama sehemu zingine zote hayo amejifunika. Sasa mwanamke anayeswali akiwa uchi, hakufunika nywele zake, sehemu zingine ziko wazi, lakini kwa vile ajiona yeye ndio yuko peke yake ndani ya nyumba, amesahau kuna na malaika ambao kwamba huwa hawajachangamana na yeye wakifanya ile ibada. Mwanadamu yoyote unapokaa kuleta ibada yoyote, lazima malaika kuhudhurie hapa. Sasa ni mwanamke ambaye anaswali bila ya kujifunika, mtu aina ya sita, hatari kubwa. Na hili ndugu zangu Waislamu, sisi twaoneana haya kuambiana, sisi ambao kwamba twaishi pamoja twaogopana, twaoneana haya. Mimi nikisema fulani ataniona mbaya, afadhali useme fulani akuone mbaya, lakini sheria iende vile inavyotakikana. Imamun, mtu aina ya sita ni imamu ambaye kwamba anaswalisha watu mbele na watu wote anachukia. Mtu atuswalisha hapa, lakini kwenye roho zetu hazitaki. Ah, basi naswali tu basi tu, sina la kufanya. Kwa nini huna la kufanya? Usema sikuwa huna la kufanya, mwite umwambie bwana, hatutaki uswali, uswalishe pale, kwa sababu matendo yako hatukuyaridhika, hatukufurahi na vitendo vyako. Wewe ni fasik, zinifu unayo, wizi unao, dhulma unazo na kila kitu. Ndugu zangu Waislamu, tutahadharishane, sio kamfuata tu mtu kwa sababu mmekosana huko, mmekosana wewe na yeye, ndio mwambie bwana usije swalisha. La, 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 haviendi hivyo. Ni imamu ambaye kwamba kachanganya mambo ya haramu anayafanya. Sote twajua fulani ni mwizi, fulani ni mzinifu, fulani mvutaji bangi, fulani ni mlevi. Hatutamruhusu aswali hapa. Ndugu zangu Waislamu, nakumbuka kisa kimoja kimefanyika mahali huko nyumbani. Kuna bwana mmoja ameenda katangaza, jamani, kuna msaada wa serikali kule kwetu mjini haswa. Kuna mtu ametangazia Waislamu kama hivi msikitini, jamani, kuna mradi wa serikali wa kuleta matingatinga, kisa kidogo tu. Kwa hivyo kila mmoja tunatakiwa tuchangie 500, kila mmoja achangie shilingi 500. Mashallah, wakina mama location nzima watu wakachanga wakampa yeye. Yeye si ndiye mwenye mradi, ni kila mmoja achange. Ule ule mradi ukija naye akalimiwe shambani kwake. Ndugu zangu Waislamu, ikaenda na kwenda na masiku na masiku, akachukua pesa akaja akatumia huku mjini, maana kule kwetu ni mashambani, akaja akatumia huku, akachangisha changisha kule, akaja akatumia huku mjini. Watu kimya wanangoja miradi na miradi haipo. Siku hiyo ndugu zangu Waislamu, akajitokeza kule kwetu kuna watu hawajali muwe yaishi. Alipotokezea karibu na alasiri, maana kutoka hapa mpaka kule saa nyingine huwa unakwenda kuchelewa. Akabahatika salatul maghrib, swala ya magharibi. Swala ya magharibi, imamu aliyokuweko bana kafanya ile urahimu wake, ona huu ni mtu ni mjuzi, oh nini ni alimu, bwana shekhe, ita uswali sawa, ile wallahu akbar kap kwa nyuma, shekhe rudi nyuma bwana, umetudhulumu.
Ila alipofunga sala akashikwa kanzu yake nyuma, shekhe, hufai kutuswalisha, umetudhulumu tukakuchangia pesa zetu kwa sababu ya miradi ya serikali, ukala pesa, leo hajatuambia nini mbele ya Allah? Shekhe, mpaka utuhakikishie kitu kinafanyika ama ndo haviendi. Shekhe akashika kanzu kwa nyuma. Ni waki na lazima tufanye hivyo, lakini huyu ni mtu ambaye kwamba watu wote anajua ni fasik, kadhulumu watu kupitia miradi ya serikali. Tusiende kuleta vurugu katika kibla kwa sababu ya chuki yako na mimi. La, kama mimi ni mzinifu, kama mimi nawaibia, kama mimi nawadhulumu kama imamu, basi mna haki ya kunitoa kibla. Lakini ikiwa hayo yote si yafanyi, hamna haki. Sasa haki ni pale mtu ambapo kwamba ana watu wote anajua kuwa huyu kila kitu cha haramu anakifanya, mpaka bangi anavuta, lakini sisi maadamu katangulia mbele tutashindwa kumtoa kwenye kibla. Sasa mtu aina hiyo swala yake sio zenu, swala yake yeye haiswihi. Mtu aina ya saba, ndugu zangu Waislamu, tutahadharishana kwanza sisi maimamu. Kabla sijasema, natoa indhar kwa sisi maimamu ambao kwamba tunaswalisha misikitini. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wa uhai wake kenda akashtakiwa ya kwamba kuna imamu sehemu fulani aliyeko na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi akisimama kuswali kuanzia asubuhi mpaka dhuhuri watu wamesimama tu, yani anasoma sana kwa sababu yeye ni hafidh al-Quran. Mtume akamwambia, shekhe, nimeletewa malalamishi hapa kwamba kule watu ukiswali wanachukia kwa sababu wasoma sura ndefu. Salatul Maghrib wasoma suratul An'am. Na hapa tukiangalia katika mujtama kuna wengine wagonjwa, si lazima aseme atangaze mimi ni mgonjwa siwezi kuvumilia mkojo, si lazima aseme. Lakini wewe mwenyewe imamu kisia ya kwamba huu halo abeba, kuna wengine miguu yao migonjwa hawawezi kusimama, wana maradhi ya magoti. Wewe mwenyewe imamu kisia ya kwamba kuna wengine huku watabanwa hawawezi kuvumilia mkojo, kuna wengine wagonjwa wa sukari. Sasa ni mtu ambaye kwamba amesimama kwenye swafu ya swala, yuko ndani ya swala, alafu ajibana, yasikia haja kwenda kukojoa, lakini anazuia. Saa nyingine matatizo hayo huwa hutokezea, si sana, lakini saa nyingine imamu yasoma tu yeye, enda tu anasoma Qur'ani, enda tu. Watu huku mbona apiga karaka hivi, apiga sijida hivi, apiga sijui hivi, kwa sababu anajizuia asikojoe, angoje mpaka pale kumalizike swala ndio atoke. Sasa mtu wa sampuli ya saba ni mtu ambaye kwamba yasikia haja ya kwenda kukojoa, lakini yavumilia, yazuia, hata ile khushu ya ibada inakwenda kuondoka. Sasa mtu anayeswali design hii, swala yake haikubaliwi. Mtu wa mwisho anaona time anaweza kimbia kweli. Sakran, mlevi, mtu mlevi kenda kapiga dukhani yake huko, kavuta bangi huko kwenye saa tatu tatu. Wale waliovuta bangi saa 3 mpaka saa hizi bangi ziko kwenye kichwa chao. Kila aliyevuta bangi saa 3 za asubuhi ya leo, ulevi wa bangi unakwenda kwa muda masaa 6. Sasa umevuta bangi saa 3, saa hii ni masaa mangapi? Kuna masaa mangapi mbele? Mtu aliyekunywa pombe siku nzima masaa 12. Hivi ni vitu wapi? Walillahi alhamdu, mimi sijaonja. Msije ukasema ustadhi unajuaje? Mimi sijaonja, labda kama nimepitia katika uvutaji wa sigara wakati wa ujingani huko tulipokataza na wazee wetu tukakatazika. Ama hivi vingine kina mgoka kina nini kina nini, walillahi alhamdu, hata kidogo sijajaribu. Sasa mvutaji wa bangi Mlevi aina yoyote, kama drugs, madawa ya kulevya, ulevi wa aina yoyote, swala yake haikubaliwi. Kwanza ukinywa tembo basi siku 40 huna swala, shekhe. Afadhalizi kina kidogo, kina bangi mabangi, kina mgoka mgoka, utasumbuka usiku, usumbue watu usiku. Lakini tembo siku 40 swala yako haikubaliwi. Sasa mlevi wa aina yoyote swala yake haikubaliwi. Tusijidanganye, tuambiane ule ukweli. Haya ni mambo ndio nikasema nyuma ya kwamba Allah tujalie si miongoni mwao, lakini ukiwa ni mmoja katika hawa watu wanane aliosema Mtume, swala yako batil. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.